Yes, asante sana. Na uchambuzi wetu huu tunaanzia kule nchini Yemen ambapo tunaambiwa kwamba UN imethibitisha kwamba kukamatwa kwa wafanyikazi wake 11 na waasi wa Kihuthi nchini Yemen. Umoja wa Mataifa umetoa wito wa kuachiliwa mara moja kwa wafanyakazi wake 11 ambao wamezuiliwa na vuguvugu la Wahouthi nchini Yemen. Wafanyakazi hao walichukuliwa katika maeneo mbalimbali ya nchi hiyo yenye migogoro katika kile kinachoonekana kuwa ni msako. Msemaji wa Umoja wa Mataifa Stephane Dujarric amesema chombo hicho cha dunia kinafuatilia njia zote ili kupata kuachiliwa kwao kwa usalama na bila masharti haraka iwezekanavyo. Kundi hilo lenye silaha linajiona kama ni sehemu ya muhimili wa upinzani unaoongozwa na Irani dhidi ya Israeli, Marekani pamoja na Magharibi kwa upana, na limetangaza uungaji mkono wake kwa Wapalestina katika ukanda wa Gaza. Wahouthi wamekuwa wakilenga meli za kibiashara katika bahari ya Shamu na kusababisha mashambulizi ya kulipiza kisasi ya anga ya Marekani na washirika wake. Wafanyakazi kadhaa wa mashirika mengine ya kimataifa pia wamezuiliwa. Ripoti zilizonukuu maafisa kutoka katika serikali inayotambulika kimataifa ya Yemeni wanasema simu pamoja na kompyuta zilinasa wakati wa uvamizi wa nyumba za maafisa hao ambao umekuja baada ya miezi kadhaa ya mashambulizi ya Wahouthi dhidi ya meli za kibiashara katika bahari ya Shamu. Kuzuiliwa huko kunaonyesha hatari zinazowakabili wafanyakazi wa misaada katika nchi ambayo vita vya wenyewe kwa wenyewe vimedumu kwa miongo mmoja sasa, vimeripotiwa kuua zaidi ya watu karibia 150,000 na kusababisha moja ya migogoro mibaya zaidi ya kibinadamu duniani. Wahouthi wakikabiliwa na matatizo ya kiuchumi yanayoongezeka na kushambulia anga inayofanywa na muungano unaoongozwa na Marekani. Kundi hilo lenye silaha linadhibiti mji mkuu wa Yemen, Sanaa, pamoja na kaskazini magharibi mwa nchi hiyo, likiendesha serikali ya ukweli ambayo inakusanya kodi na kuchapisha pesa. Serikali inayotambulika kimataifa ya Yemen iko katika bandari ya kusini ya Aden. Wakati huo huo, shirika la Umoja wa Mataifa UN limeiweka Israeli katika orodha ya wanajeshi waliokiuka haki dhidi ya watoto. Umoja wa Mataifa umeongeza na umeliweka jeshi la Israeli kwenye orodha ya uhalifu walioshindwa kuwalinda watoto mwaka jana, balozi wa Israeli katika Umoja wa Mataifa amesema. Gilad Erdan, ambaye alisema alikuwa amearifiwa kuhusu uamuzi huo siku ya Ijumaa, alieleza uamuzi huo kuwa ni wa aibu. Waziri wa mambo ya nje wa Israeli Katz alisema kwamba itakuwa na madhara kwa uhusiano wa Israeli pamoja na Umoja wa Mataifa. Msemaji wa rais wa Palestina ameliambia shirika la habari la Reuters kuwa uamuzi huo ni hatua ya karibu ya kuwajibisha Israeli kwa kile alichokiita ni jinai zake. Maelfu ya watoto wameuawa katika kampeni ya Israeli dhidi ya Hamas huko Gaza na maelfu wengine wanahitaji sana msaada wa kibinadamu. Orodha ya kila mwaka ya katibu mkuu inahusu mauaji ya watoto katika migogoro ya kunyimwa misaada na kulenga shule pamoja na hospitali itajumuishwa katika ripoti itakayowasilishwa na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa wiki ijayo. Haijabainika mara moja ni ukiukaji gani ambao jeshi la Israeli linashutumiwa kutekeleza. Hamas pamoja na Palestina Islamic Jihadi pia zitajumuishwa katika orodha hiyo, ripoti imesema. Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu alisema Umoja wa Mataifa umejiongeza kwenye historia mbaya na kwamba jeshi la Israeli ndilo jeshi lenye maadili zaidi duniani. Israeli ilianza mashambulizi yake baada ya Hamas kushambulia jamii karibu na Gaza tarehe 7 Oktoba mwaka jana na kuua takribani watu 1200 wakiwemo watoto 38 na kuwachukua mateka 252 wakiwemo watoto 42 kulingana na Baraza la Kimataifa la Mtoto wa Israeli. Wanasema Wizara ya Afya inayoendeshwa na Hamas huko Gaza imesema watu takriban 36,731 wameuawa na Israeli kutokana na mashambulizi ya mabomu pamoja na mabomu ya ardhini. Mwezi uliopita Umoja wa Mataifa ulisema kwa uchache watoto karibia elfu 1797 waliuawa wakati wa vita kulingana na data inahusiana na miili iliyotambuliwa iliyotolewa katika Wizara ya Afya inayoendeshwa na kundi la Hamas huko Gaza. Na tukiwa tuko bado katika habari hiyo ya vita vya Gaza, tunaambiwa Misri imesema kuwa ishara Hamas inaweza kusaini makubaliano ya kusitisha mapigano. Wanasema Misri imepokea ishara za matumaini kutoka kwa Hamas kuhusu uwezekano wa kusitisha mapigano huko Gaza na kubadilishana wafungwa pamoja na mateka na Israeli. Shirika la Al-Qahera lenye mahusiano na serikali ya Misri limesema siku ya jana. Cairo imekuwa ikishirikiana na wapatanishi wenzake mjini Doha pamoja na Washington katika miezi kadhaa ya mazungumzo kwa ajili ya sitisho la mapigano lenye lengo la kumaliza vita kati ya Israeli pamoja na Hamas katika ukanda wa Gaza. Viongozi wa Hamas wametufahamisha kwamba wanachunguza pendekezo la kusitisha mapigano kwa umakini na kwa nia nzuri. Al-Qahera imekinukuu chanzo hicho kikisema hivyo. Chanzo hicho ambacho hakikutajwa jina kimesema kundi hilo la wanamgambo wa Kipalestina linatarajiwa kujibu pendekezo hilo katika siku zijazo. Misri ambayo iliwaalika viongozi wa Hamas kwenye mazungumzo mjini Cairo imepokea ishara zenye tija kutoka kwa Hamas ikiashiria nia yake ya kufikia sitisho la mapigano, chanzo hicho kimeongeza. Matamshi hayo yanajiri siku moja tu baada ya wawakilishi wa Hamas kukutana mjini Doha na waziri mkuu wa Qatar Mohammed bin Abdulrahmani na mkuu wa idara ya ujasusi wa Misri Abbas Kamel. Mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba miili 11 ya wanaodhaniwa kuwa ni wahamiaji imeokolewa pwani ya Libya. Miili 11 ya watu wanaodhaniwa kuwa ni wahamiaji imekutwa karibu na pwani ya Libya siku ya jana, madaktari wamesema. Wamesema kundi hilo limeandika kupitia mtandao wa X kwamba miili hiyo imepatikana baada ya msako wa masaa 9 uliofanywa na timu ya uokozi. Madaktari hao waliarifiwa juu ya miili hiyo na shirika lisilo la kiserikali la Ujerumani ambalo mapema siku ya jana Ijumaa limesema liliona miili 11 ya watu ikielea majini. Kulingana na Sea-Watch, serikali ya Libya kupitia kikosi cha uokozi kinachofadhiliwa na Umoja wa Ulaya iliamua kuiacha miili hiyo baharini. Kundi hilo kwa pamoja limezilaumu nchi za Ulaya kwa vifo hivyo kutokana na sera zake ngumu za uhamiaji. Wamesema kundi hilo limeandika kupitia mtandao wa X kwamba miili hiyo imepatikana baada ya msako wa masaa 9 uliofanywa na timu ya uokozi. Madaktari hao waliarifiwa juu ya miili hiyo na shirika lisilo la kiserikali la Ujerumani ambalo mapema siku ya jana Ijumaa limesema liliona miili 11 ya watu ikielea majini. Kulingana na Sea-Watch, serikali ya Libya kupitia kikosi cha uokozi kinachofadhiliwa na Umoja wa Ulaya iliamua kuiacha miili hiyo baharini. Kundi hilo kwa pamoja limezilaumu nchi za Ulaya kwa vifo hivyo kutokana na sera zake ngumu za uhamiaji.